Wewe mbu tu utaweka neti, utaweka dawa, na bado ukimwona ukutani unakuwa unamuinda namna hii. Lakini kikubwa cha maradhi aliyompata Nabii Allah Ayub ni mashetani yalimsumbua, upepo wa kishetani. Mwenyezi Mungu anampa tiba, hakumsomea dua tu. Allah anamwambia piga mguu wako ya kulia yakatoka maji, na mguu wako ya kushoto yakatoka maji, akanywa na akaoga. Pale pale tunamjua kwamba tiba pia sio dua tu, na hizi dawa, ukisikia mafuta, ukisikia maji. Mungu alikuwa na uwezo tu wa kumponya Nabii Allah Ayub hivi hivi kwa dua, lakini akamwambia farjil kadhik mutasamun barida wa sharab, piga mguu wako. Nabii Allah Ayub pale pale akarudi kama alivyokuwa zamani. Mwenyezi Mungu kukurudisha hali yako ilivyokuwa kama zamani ni dakika. Nini tunajifunza katika hapa? Mungu kukurudisha hali yako kama zamani ni dakika, sekunde. Miaka 18 Nabii Allah Ayubu ukimwangalia ni kama alikuwa ameoza, lakini pale pale anakunywa maji anarudi kuwa mzima. Jana kuna mtu hapa akachukua mafuta, tumepigiwa simu katika wale watu wanachukua mafuta, alikuwa ana mzazi wake ameparalyze kwa muda wa miaka takriban 3 ama 4. Ametoka hapa hata kuja hapa hakuweza, kachukua mafuta kafika nyumbani kampaka baada ya magharibi. Baada ya magharibi kumpaka yule mtu, mama yake akasikia hali ya kwenda chooni, kawaida huwa wanamnyanyua, lakini akaweza kusimama mwenyewe jana, sio juzi, sio mwaka uliopita, jana amechukua mafuta jana. Tena mtu mwenyewe anasema hata katika hii dua hapa amekuja jana. Mungu kukuponya wewe ni dakika tu, dakika. Usione mbona maradhi yangu muda mrefu. Allah kukuponya wewe ni dakika. Jana wamepiga simu watu kama watatu wanne, mwingine kachukua mafuta haya akaweka katika nyumba yake, alikuwa kuna vitu mwenyewe anaviona, lakini baada ya kunyunyuzia katika nyumba, usiku anatoka anakuta kuna mtu anamfahamu ameganda pale mlangoni, anamwangia na anamjua. Basi akapiga simu tukamwelekeza, huyu mtu shekhe yuko hapa, tufanye nini? Na nyinyi tunaambieni unachukua mafuta ukiweka nyumbani kwako, sema biashara, ukamkuta mtu basi unasoma zile kula a'udhu bi falaki, kula billah, kula Allahu tatu, kula nas tatu na kula a'udhu falaki tatu. Ukimaliza unamkata kibao kimoja cha kisawa sawa. Tukamwambia soma kula a'udhu bin nas tatu, kula falaki tatu, ukimaliza wewe usimsemeshe, mkate kibao moja cha kisawa sawa. Akafanya hivyo, yule mtu ndo akazinduka, oh, nisamee mimi ni stiri. Ni mtu ambaye anamjua na anajulikana katika mtaa. Kwa hiyo na wewe unafanya hivyo, wala usitake makubwa, usitake mengi. Wewe mkate kibao moja cha kisawa sawa, mwambie hapa si pa kuchezea, pana ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Chukueni mafuta haya kwa ajili ya majumba yenu. Sana unachezewa katika majumba haya. Majumba yana siri kubwa. Mwenyezi Mungu kazungumzia nyumba, kazungumzia hizi nyumba, akaweka utaratibu wake mpaka ukiingia Mtume anasema kama umetoka ukirudi salimia. Kuna siri kubwa katika majumba. Msihangaike tuna mili yenu pia katika majumba mnayokaa. Tunajaribu kufanya namna mbalimbali ili mpate tiba za sawa sawa. Jana nimezungumza mafuta haya yamesomewa kisomo ambacho ni aghlabu wewe kukipata, kisomo ambacho kimesomewa kwa muda mrefu, kisomo ambacho kimesomewa ndani ya siku 7, kisomo ambacho kimesomewa ndani ya masaa 24. Kila ubaya ambao umefanyiwa katika ule muda, basi haya mafuta pia ile dua imefanyika na zile aya maalum zimefanyika. Mwenyezi Mungu lazima akulinde, Mwenyezi Mungu lazima akuondoshee. Na Mungu anaona sisi ni waja wake ambao tunakaa tunajizuia ndani siku 7 bila kutoka, sio mchezo. Watu wameacha shughuli zao, lakini ili nyinyi muwe mna shifaa. Jana mmeona mafuta haya ukiyashika tu, kama wewe una hali ya kishetani, Sijakwambia ukiyafungua, kama tukiyafungua basi wanaweza kupandisha watu hapa hatari, lakini ukiyashika tu, chukueni mafuta haya. Sisi si watu wa kupatikana muda kwa muda. Unaweza ukadharau leo, lakini siku likakupata tatizo alafu watu hawako. Mara mwisho Sheikh Zubeir tumefanya dua Tabora lini sijui, takriban inafika miaka 4 ama 3, 5 inafika. Kwa chukueni, chukua, weka akiba. Unaweza kuchukua chupa 10, chukua 100,000 si kitu. Unaweza kuchukua chupa 5, chukua. Tiba yako ya mwili wako, tiba ya biashara yako, tiba ya kesi yako. Haya mafuta pia ni mvuto. Kuna watu mmefanyiwa nuksi kiasi cha kwamba yani unaweza ukazungumza na mtu akakuahidi, lakini ukimrudia tu akiona tena sura yako mara pili ni kama unamuudhi. Ama akiona simu yako, watu wanafanywa nuksi, hata ukipiga simu mtu akiona namba yako ni kama unamuudhi. Pengine yeye ndo amekwambia nitakusaidia kitu fulani mimi, we mtu wangu nitakusaidia mimi jambo fulani, ama nitakupa mtaji, ama nitakupa hivi. Alafu ukimpigia yeye wewe, yeye hapokei. Na akikuona ni kama mtu ambaye anashtuka, upo bwana, ile jambo letu lile nitalifuatilia, nilikuwa na mengi. Baada ya hapo unafanyiwa nuksi. Ziko nuksi ambazo unafanyiwa unakuwa hutizamiki. Nilikwenda kwa bwana mmoja alinipigia simu kama miaka 4 imepita. Huyu bwana alikuwa ni tajiri mkubwa sana katika nchi fulani hivi, katika hizi nchi zetu za East Africa. Huyu bwana rais wa ile nchi alikuwa ni rafiki yake mkubwa, ambao wanaongea na simu, anamsaidia kwenye kampeni, anamsaidia kila pahala. Kuna baadhi mpaka ya miradi ya yule rais huyu bwana alikuwa anaiendesha. Lakini watu wakafanya nuksi iliyofanyika. Huyu bwana alikuwa anatoka safari, akirudi anashikia ile nchi, anapita VIP. Kufika pale airport anataka kupita VIP, akuta askari akamwambia hapana, pita kule sehemu ya kawaida. Kuna nini? Basi ngoja nipite. Kufika kule anakutana na askari na pingu. Una kesi wewe? Mimi? Ngoja nipige simu. Anampigia simu rais, rais mwenyewe ashike simu, mkuu wa majeshi ashike simu, mkuu wa polisi ashike simu, mawaziri ashike simu. Ni mtu mkubwa katika nchi. Anawaambia wale askari, nyinyi hamnijui nani? Tunaambia sisi tunakujua, lakini sisi tumeamrishwa. Yule bwana anakula pingu, anakwenda gerezani rumande. Anaenda mahakamani, anarudi. Baada ya pale huyu bwana akanitafuta, akaniambia, shekhe, mimi nimeenda kumuona gerezani bwana shekhe, mimi rais ni mtu wangu sana, lakini sijui pana nini. Basi kwanza tukafanya dua, akapata kuachiwa, kama akapewa dhamana. Tukafanya dua, nikamwambia siku hiyo chukua na haya mafuta mpaka, alafu mpigie rais. Akampigia, akapokea. Bwana, nataka nikuone. Akamwambia mimi ninasafiri, lakini nitarudi baada ya siku 3 uje. Akaenda kumuona, wakazungumza. Kumbe rais kuna mtu wa karibu yake alienda kumtia maneno fitna kubwa. Kaenda pale akamwambia, huyu mtu unaona, huyu ndo anaowadhamini wale wapinzani wetu, yani kama hapa sisi tuna chama chetu tawala na kuna chama pinzani. Akamwambia, huyu ndo msaada wote anawapa. Akatia fitna. Lakini ile fitna ilikuwa si hivi hivi, yule bwana akamfanyia mambo yule kiongozi, basi akawa ni kama hataki kumuona. Kwa hiyo unaweza ukafanywa hasidi wewe na sihiri, ukawa kama vile hutaki kumuona. Yani mtu anataka kukusaidia kama hataki kukuona. Una mtu ameleta posa anataka kukuona, baadaye anabadilika na kama hataki kukuona.